Mwanzo zilianza kuwa kama tetesi hivi, lakini naona mambo yamekuwa serious kweli kweli. Sakata la Director Kenny na Diamond Platnumz. Ebane, Middle Simba, Mr. MIDDLE, that's my name. Once again nimerejea tena hewani, japo hali yangu ya kiafya kidogo sio rafiki. Ukisikiliza vizuri sauti yangu utaweza kuona leo kidogo imebadilika. Nasumbuliwa na kijihoma cha hapa na pale pamoja na mafua yamenikamata kweli kweli, lakini sio kigezo cha mimi kutokuja hapa kukuletea kile kitu roho inapenda. So as normal as usual, niko nea na msitue jirani yako, mwambie Middle Simba yuko behind the mic right now. Niombe jamani niweze kurejea kwenye hali yangu ya kawaida as soon as possible. Mwenyezi Mungu anasikia maombi ya wengi, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Ebane, mwanzo zilianza kuwa kama tetesi hivi, lakini naona mambo yamekuwa serious kweli kweli. Sakata la Director Kenny. Director ambaye zamani alikuwa anafanya kazi chini ya record label, sio chini ya record label kumradhi, chini ya kampuni ya Zoom Extra, kampuni ambayo inamilikiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Ni kampuni ya video production, ila right now unaona anafanya kazi yeye kama yeye, na sasa hivi huwezi amini amebadilisha mpaka ile logo ambayo zamani alikuwa anaitumia. Zamani alikuwa anatumia logo hii, ilikuwa imeandikwa tu Director Kenny ikiwa inasomeka hivyo na logo ilikuwa ni hiyo, lakini sasa hivi anatumia hii hapa ambayo unaiona, na video yake ya kwanza mimi kuona amefanya independent ni hii ya Mario inayokwenda kwa jina la Bia Tam. Kama unavyoona hii ndio logo yake mpya DK, Director Kenny. So kuna asilimia kubwa sana right now Director Kenny akawa ameondoka kabisa Zoom Extra, na kuna jabari amerusha upande wa pili, upande ambao watu wengi wamehisi pengine ni upande wa Diamond Platnumz, baada ya kuandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram, kule kwenye upande wa Insta story. Alisema kwamba know the difference between being patient and wasting your time, kwamba inabidi ujue kutofautisha kati ya kuwa mvumilivu na kupoteza muda wako. Wataalamu wa mambo zamani kipindi hicho wahenga waliwahi kusema kwamba mvumilivu hula mbivu, ila right now unaweza kuvumilia alafu hizo mbivu zako zikaoza, so ukala ndizi ambazo zimeoza. Point ambayo Director Kenny anazungumzia hapa ni kweli kabisa kwamba unaweza kuvumilia sehemu ambayo ukawa unapoteza tu muda wako, na hii naiona sana katika mahusiano ya watu. Kuna watu wanavumilia sana, oh, atabadilika atabadilika, end of the day wanajikuta wanakula manyoya, wanakula ndizi ambazo zimeoza kabisa. Kwa hiyo jua kutofautisha kati ya kuwa mvumilivu na kupoteza muda wako. Lakini kwenye kesi ya Director Kenny watu wengi wamehusisha na sakata lake la kuondoka Zoom Extra. So pengine anadai kwamba alikuwa anapoteza muda wake, lakini baadhi ya watu walimshauri kwamba awe mvumilivu na vitu vingine kama hivyo. So yeye ameona ni kama alikuwa anapoteza muda wake pengine, ukijaribu kutafsiri hiyo kauli yake aliyoiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Jamani, sio kila kitu inabidi ukivumilie. Siongelee issue ya Director Kenny, mimi naongelea according to ujumbe ambao umeuandika na watu wengi kuhisi pengine amerusha jabari upande wa Diamond, lakini mimi naongelea kwa kesi nyingine kabisa za mahusiano au kumvumilia rafiki au kumvumilia nini. Sio kila kitu inabidi kivumilike. Vitu vingine kweli kabisa unaweza kujikuta unapoteza muda wako. Kwa kesi ya Director Kenny ndo hivyo tena, watu wengi wametafsiri pengine alikuwa anamaanisha alikuwa anapoteza muda wake kule. Naomba nisome maoni ya waja walioyatoa kuhusu hiyo posti ya Director Kenny. Naomba nianze na huyu anaitwa Mansibo, anasema kwamba huyu mwamba kaninyoshia video ya bia tam da nikonyo sana huyu. Anaitwa Ngaliveva, anasema kwamba ashapotea tayari huyo kwenye ramani. Anaitwa Nelius Platnumz za Kaguna tu. Anaitwa WB Comedy anasema kwamba ndo mnavyoanzaga hivi. Anaitwa Nas Demo anasema kwamba hana lolote huyo. Anaitwa Tanzania Beauty Couple anasema kwamba amepewa brand, alikuwa hajulikani, katambulishwa duniani, watu wanamjua, anatoka mahala anaanza kuchamba. Ndo hao ndio wanaotufanya vijana wengine tusipewe nafasi, cause waajili wanaogopa baadaye kusimangwa. Anaitwa Lutnani huyo anasema kwamba ukipewa talaka na mwanaume unayempenda Lazima uteseke. Kenny, kaa kwa kutulia. Anaitwa TK Classic Wear anasema kwamba mbona hujasema huenda posti hii na mlenga fulani. Hii ni kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Anaitwa Yogo Platnumz anasema kwamba haraka haraka haina baraka, wewe na Makonde ni same thing. Anaitwa Liz Masi anasema kwamba being patient can lead to wasting of time unless you are being patient at the same time lazy, but being patient and work hard you will gain all you did get at your passion time. Oya, kuweka emoji za kucheka. Anaitwa Chief Bahati anasema kwamba amkeni amkeni, wia Alikiba na Shilole watongana jamani. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba kaka, twende zetu Konde Gang. So baadhi ya watu wanamshauri aende Konde Gang. Lakini kwa hali ninavyoiona sidhani kama kuna discussion. Inaonekana dhahiri kabisa kwamba Director Kenny pamoja na Diamond Platnumz mambo sio mambo, na huenda atakuwa ametoka rasmi Zoom Extra. Nimejaribu kupitia ukurasa rasmi wa Zoom Extra nikashangaa siuoni. I don't know kitu gani hasa kinaendelea hapo. Nadhani Diamond Platnumz na Director Kenny wao wenyewe watakuwa wanafahamu fika kuhusiana na hilo swala, lakini still Diamond Platnumz amemfollow Director Kenny na the same Director Kenny pia amemfollow Diamond Platnumz. Tuendelee kusubiria tuone mambo yatakuwaje kuwaje kuhusiana na Director Kenny kuondoka rasmi Zoom Extra, kampuni ambayo iko chini ya nguli wa muziki huu wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Know the difference between being patient and wasting your time. Ebane, tafakari hiyo. Bye bye till the next time.